Tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya kipindi ambacho Mungu ametupatia kuwa Mombasa. Tumemaliza mkutano wa Tononoka, that is Saturday na Sunday hii imepita, na tumeona Mungu kupitia kwa mtumishi wake visivyo kawaida ambaye Mungu amemchagua Apostle James Maina Ng'ang'a, na neema imeshuka kweli kweli. Na kwa hivyo leo tumekuja hapa ili tuwakaribishe kabisa katika mkutano unaofuatia pale Leisure, na naamini ya kwamba Mungu atawabariki sana. Tuko na baba yetu askofu ambaye ndiye atakuwa anatuhost hapa Mombasa, na si mwingine ila ni Bishop James Maina. Karibu sana mtu wa Mungu, usalimie, ukaribishe watu, na pia tunaye dada yetu, na dada yetu atatuambia ni kina nani. Asante. Karibu sana Bishop.
God bless you viewers. Majina yangu naitwa Bishop Maina James na mimi ni pastor wa kanisa la Neno Evangelism Center hapa Mombasa, na hapa ni pale Apostle alianzia huduma yake, and I thank God because I'm working under him, and God bless you very much this wonderful moment.
Asante sana Bishop, tunafurahi sana. Mombasa kweli ni joto, lakini mahali pazuri sana. Tunashukuru for the hosting ile umetupatia na mtumishi wa Mungu. To my second left tuko naye our very wonderful sister. Wengi mmemwona kwa ma TV, magazeti. Nitamuomba ajiintroduce ndipo tuweze kuendelea na kipindi. Karibu sana.
Asante.
Yeah.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
Wow. Kivue.
Basi huyu ni Anastasia. Nimeokoka, nampenda Yesu, ni mwokozi wa maisha yangu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Asante mtumishi.
Asante, karibu sana Anastasia.
Asante.
Hey, sauti hiyo jameni itapenya pale Leisure katika mawimbi na mawingu hapa Mombasa. Karibu sana. To my far left tunaye mke wa askofu ambaye pia amekuwa nasi hapa kwa mikutano. Karibu sana mama, utusalimie.
Asante sana. Kwa majina ni Pastor Evelyn, mke wa Askofu Samuel Ngoi, kanisa ni Kisimani, hapo kuelekea njia kwenda Mtwapa. Nimefurahi kuwa mahali hapa siku ya leo.
Asante sana mami, Mungu awabariki sana. Na turudi kwake Bishop kwa sababu tumekuwa na mkutano mkubwa hapa na mtumishi wa Mungu pia ameweza kukusanyika pamoja na the group of many many pastors, hundreds of them ambao umeandaa mkutano nao, lakini kwa hayo tutayakuja baadaye. Sasa naomba hivi, mtu wa Mungu, wewe Bishop James Maina, unajua watu wengi wana confuse na Apostle James Maina. Sasa ututolee hapo, wewe ni mtoto wake sijui, ama wewe utatuambia mlianza wapi mkafika hapo, majina yanafanana, sielewi hapo hata mimi. Karibu sana.
Mimi watu wananiita James Maina Ng'ang'a na ninaitika.
Oh. Unaitika hivyo hivyo.
Naitika kwa sababu majina yangu ni James Maina, alafu Pastor Ng'ang'a ama Apostle Dr.
Ehe.
Commander Ng'ang'a is my spiritual father.
Yeah.
So I have right to be called James Maina Ng'ang'a.
James Maina.
Lakini niseme kwamba is my spiritual father.
Mhm.
Nilimjoin alipotoka Mombasa tu hivi akaja Nairobi.
Mhm.
That was the year 2003. Hapo ndipo nilijoin kanisa yake pale Fig Tree, akihama akielekea pale ambapo yuko kwa wakati huu pale City Center.
Mhm.
Na hapo nimekaa hapo, niliingia kwake kama mshirika tu, alafu nikaenda hapo hata nikaoa nikiwa kama mshirika, bado sijakuwa pastor saa hizo. 2005 ndio nilifanya harusi na mke wangu anaitwa Joyce Muthoni Maina.
Mhm.
So kukakaa kidogo after nimeoa kama 2007 ndio mtumishi wa Mungu aliniona akasema, hebu kuja hapa, unajua we ni mchungaji.
Mhm.
Nilistuka yangu yote, maana mimi sikuwa na hiyo habari.
Ngoja, au kuja kama bishop?
Nilikuwa wacha bishop hata pastor ama mzee wa kanisa, mimi nilikuwa mshirika.
Eh. Oh, watu wengi wanafikiri umekuja ukiwa bishop, maybe ukapeana 100,000 ukanunua cheti.
Ah, no, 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 no. No, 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 no. Asha,
Watu wengi hufikiria hivyo eh?
mimi nilikuwa mshirika na kabaibo kangu na kitabu yangu ya kuandika notes, of which hata mke sikuwa naye, hata sikujua watu, nilienda tu kuabudu niende nyumbani.
Bishop. Ehe. Umesema ukuja hata na mke. Wow. Ehe.
So aliponiambia wewe ni mtumishi wa Mungu, tena akasema mkubwa sana.
Ehe.
Kukakaa kidogo tumekutana naye tena.
Ehe.
Sasa hiyo aliniambia katikati ya watu, si ati Tumekutana naye kwa ofisi. Ni vile mtu anatembea anasema wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana, akaniwekelea mkono na hiyo ikapita.
Prophetically. Mm-hmm. Yeah.
Kukakaa tukakutana na yeye tena katikati ya watu.
Mm.
Akaniambia kuja, simama, utakuwa unaongoza vijana.
Yeah.
Sasa nikaanza kuongoza vijana.
Yes.
Kwenda hivi na hiyo vijana kuwaongoza, akaniambia wewe utakuwa pastor kwa hii kanisa.
Mm-hmm. Mm.
Saa hiyo mimi sijui kuhubiri, akaniambia kaa chini utaona vile kazi inafanyangwa.
Mm-hmm.
So hapo ndipo nilikaa chini kwa neema ya Mungu, akaanza kuniambia hubiria watu, na siku moja akaniambia nitoe pepo kwa mtu. Ilikuwa ni morning glory.
Yeah.
After morning glory, mtu mmoja akasema anataka kufanyiwa deliverance.
Mm.
Akaniita, hebu toa hii pepo.
Yes.
Lakini kwa neema ya Mungu tu,
Ikatoka.
apostle akaenda kukunywa chai. Akaniachia jamaa hapa nimtoe mapepo. Nikaangalia left and right, nikaona hakuna mtu ananiona.
Eh.
Nikamwambia wewe enda ukuje kesho siku ya deliverance.
Hukuitolea hapo.
Hakuna mtu aliniona, ni Mungu tu. Kesho yake
Eh.
amekuja morning glory.
Yes.
Mwingine mama akasema pastor, nifugue na nyongwa.
Mm-hmm.
Akaniita tena, apostle, toa hii pepo.
Yes. Mm. Mm.
Lakini siku hiyo sijui kuliendaje, alisimama hapo anagojea nitoe.
Utoe ile pepo ile.
Sasa nikaona sina bahati, naangalia hivi naona macho yote inaniangalia, ya wakubwa na ya wadogo.
Eh. Eh. Eh.
Mimi nikaanza kusema fire vile anafanyaga, mother tongue like father like son, toa, toka.
Fire. Yes.
Sasa niliposema toka, mtu akaanguka chini.
Mm-hmm.
Pepo zikaanza kuongea, tuko wengi sijui nini.
Eh.
Nikafanya mahesabu nikasema, oh, si anafanyaga hivi.
Eh.
Toka fire, nikaweka moto, nikaweka nini, 1 2 3, mtu akasimama akaenda. So tuseme kwamba amenilea, nashukuru Mungu kwa sababu amenivumilia wakati huo wote kutoka hiyo miaka, na ilipofika mwaka wa 2013 akanituma niende Eldoret, nikakaa huko miezi 7 nikiwa pastor wa Neno Eldoret.
Yes. Mm-hmm. Amen. Mm. Mm. Mm-hmm. Yeah. Yes.
Kisha kazi ikakuwa mingi Nairobi, so kaniambia come back.
Mm-hmm.
So nikarudi pale another 7 years.
Yeah. Mm-hmm.
So after 7 years ndio akanituma Nakuru.
Yeah.
Tuma Karatina, kakaa wiki 3, nikaenda Nakuru.
Karatina. Mm-hmm.
Nakuru nikakaa miezi 6.
Mm.
Ndio sasa akaniambia nije Mombasa.
Mombasa.
Sasa niko hapa Mombasa na nashukuru Mungu.
Wow.
I'm here and again I'm very happy to host Apostle Ng'ang'a together with the men of God here in Mombasa.
Amen. Wow. Mm-hmm.
Tumeshikana ma bishops, ma reverends, ma pastors, wasee wa makanisa tofauti. Tuko na mikutano tumekuwa nayo, tumekuwa na Tononoka. Tononoka Cruise.
Yeah.
It was wonderful.
Excellent.
It was even beyond what we were expecting.
Wow.
Wow.
Watu walikuja wakamiminika pale, wakahudumiwa, wakaabudu.
Mm.
Mungu alishuka kimaajabu.
Mm.
Amen.
Kisha tukasema kama watumishi wa Mungu wale tulikuweko pale, maaskofu na ma reverend wote, tukasema tutafuatilia mpaka twende tupeleke huyu general pale panaitwa Leisure Football Ground.
Yes.
Hapo ndipo tunaelekea Saturday na Sunday hii 15 na 16
Amen.
Mm.
hii weekend tunapeleka injili hapo.
Amen.
Na wakaribisha nyote, Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante Bishop. Wow. Hiyo ni very, very powerful introduction. My God. I have admired the walk. Hata wewe ndio ulinikaribisha neno hapo nikaingia nikiwa mgeni mgeni tu hivi nikafika, na the resilience, the patience and the journey is great.
Yeah.
Asante sana Bishop.
Thank you.
Wacha tuende kwa Anastacia.
Yes, mtumishi wa Mungu.
Mungu alinena naye Musa. Umetuambia unaitangwa hivyo.
Yeah.
Kuna siku nilikuona na Musa hapo mnatoa viatu hapo, sijui.
Na Musa yupi?
Musa yule wa Biblia ukiimba wimbo.
Tukiwa na yeye.
Asante, karibu sana mami. Yeah, Safari yako na Apostle Ng'ang'a, mulianza wapi mkafika?
Asante.
Ulimjua lini?
Asante.
Mhm.
Apostle nimemjua zamani.
Mhm.
Nimemjua zamani sana.
Mhm.
Na no, hatukuwa marafiki.
Mulikuwa marafiki?
Nilimjua tu akiwa ni mtumishi wa Mungu, akiwa ni mwimbaji, nimemjulia tu kwa mbali.
Yeah.
Akiwa ametoa album fulani ya Kunguru.
Oh.
Enzi za Kunguru ikahit sana. Hiyo album ilifanya vizuri sana. Hapo ndo nilimjua, na wakati alikuwa amekuja mkutano wa pale Tononoka, basi na mimi nikaja pale kumuona. Sikuwahi jua kumbe Mungu angefanya hata siku ya leo mimi niweze kujuana na Apostle.
My God.
Kwangu mimi nasikia kunyenyekea na kuheshimika.
Amen.
Maana Apostle ni mhubiri mkubwa sana, ni baba.
Ndio.
Ni mmoja wa wababa katika nchi ya Kenya, ni mmoja wa wababa ambaye anatambulika sana Mombasa.
Yes.
Apostle ni mtu mkubwa ambaye Mungu amempatia neema, tukubali tu, maana Mungu alimpatia huduma ya kipekee ya deliverance, na kupitia kwake wengi wamemjua, wengi wamekuwa imparted, wachungaji wengi leo wanahubiri kupitia kwa neema ambayo Apostle Mungu amempatia.
Ndio. Yeah, kabisa.
Mungu anawatumia leo wale wachungaji waliokoka kupitia kwa mikutano yake na leo wanamtumikia Mungu. So Apostle ni mtu ambaye ameheshimika katika nchi ya Kenya na anaheshimika hata nje ya mataifa. Ni mtu wa baraka kwa wengi.
Amen.
Asante.
Asante. Wow, that's great. Ulikuwa unamuonea kwa ma TV tu.
We, nilikuwa namuonea kwa TV alafu namuonea huko mbali mbali.
Kwanza ukakutana na kaseti au kujua siku moja utakuwa naye kwa meza moja.
Imagine sikuwahi kujua.
Hey, Mungu akubariki sana.
Mungu wa neema.
Wow. Mke wa askofu, habari zako na Apostle Ng'ang'a?
Mimi pia nilianza kumjulia kwa TV.
Umeniambia wewe umezaliwa Mombasa hii.
Hiyo nimezaliwa Mombasa, nimesoma Mombasa, nimeolewa Mombasa, huduma ni Mombasa.
Ehe. Ala.
Kila kitu ni Mombasa.
Wow. Kwa hivyo unamjua hizi story anasema za mkokoteni unazijua.
Kabisa ya kuuza masidi na
Na maembe ulinunua?
shukuru. Kwa tumjulia na mbali na pia nishawahi kesha mahali hapa. Hata kama sikuwa mshiriki, lakini those keshas I've attended.
Ah. Ehe. Amen.
Nishawahi kuja mahali hapa. Pia namshukuru Mungu kwa sababu yake. Ni pia kama vile dadangu amesema, he is the father of the city. Kupitia kwake watu wengi sana Mombasa hii wamekombolewa.
Amen.
Hata wengine hawashiriki hapa, lakini because of the crusade wamefunguliwa, wamekombolewa, hata kama wako katika makanisa mengine, lakini kupitia kwake wamejua Yesu ni Bwana katika maisha yao.
Ndio.
Kupitia kwake huduma zimeinuka.
Asante.
Na nashukuru pia kwa sababu ya crusade ambayo ilikuwa hapa majuzi, ambapo ilikuwa ya ajabu sana. I attended on Saturday. Ilikuwa watu walijaa na watu walifunguliwa.
Kabisa. Wow.
Na unajua it's long, kuanzia corona ianze, mambo mengi sana yalishuka chini.
Yalishuka.
Hata makanisa, kuna mengine hata nayajua yalifungwa mpaka wa leo.
Kufuli kabisa.
Yes, haijawahi funguliwa.
Wow. Ehe.
So kwa kuja kwake yeye ameleta revival in Mombasa, which is it's a very good thing.
Revival. My God.
Ambapo hiyo akianza hata wengine sisi nyuma tutakuja na tutaenda.
Tunaingia. Ah, asante.
So naheshimu kwa sababu ya hilo, nimekuja kupanda pando lingine ya kwamba Yesu bado yuko, japo tulipita katika hali ngumu, lakini bado injili inahubiriwa.
Eh. Ehe. Asante.
Nashukuru sana.
Thank you so much. Na niliona mzee wako askofu hapo. Namjua mhubiri wa kimataifa yule.
Amina.
Nilimuona kwa huo mkutano pale.
Yeah.
Alikuwa ametulia tu.
Yes.
Bishop Maina, uliweza kukusanya wahubiri zaidi ya 400. Tukala pamoja. Nilikuwa mimi nilikula sahani hizo mbili.
Tatu.
Tatu, ya tatu nilimalizia kwa ofisi. Uliwezaje kuwaleta hawa wachungaji wote 400 kuleta hii revival ambaye mke wa askofu amesema kwamba ilikuwa ni kitu hakijaonekana tangu corona ije? Because hakuna mtu ameweza kujaza Tononoka isipokuwa wanasiasa wakati walikuwa wanakomboa watu, kulete watu, mamalori, mabasi.
Yes.
Si kuona mabasi pale, lakini watu walijaa kweli. Unaona huo mkutano pale ya vile ulikuwa umejaa, askofu.
Mtumishi wa Mungu Apostle alikuwa Mombasa kabla aende Nairobi, na ni mtu wa watu, na huyu mtu ni mtu very serious, na ni mtu ambaye is a commander, is someone who is huwezi ukacheza naye hivi hivi.
Yes sir. Ndio. Ndio.
Ni mtu strict sana. On the other side ni mtu wa watu. Ni mtu wa watu, ni kusema mtacheka na yeye, mtafurahia, akona zote mbili pamoja.
Ndio.
Na kabla toke hapa aende Nairobi, alikuwa na marafiki wengi sana wachungaji, na wengine wao saizi maaskofu, ni mababa wa mji. So nikasikia siku moja akisema, ningetamani nikienda huko Mombasa niweze kukutana na marafiki zangu maaskofu. Kukakaa akasema ningetaka hata wachungaji wote tukae chini na wao tuongee na pia hata tukule pamoja.
Ndio.
Nikamwambia, na ukija Mombasa next time si tuunganike kama wachungaji. Akasema inawezekana. Saa hiyo hiyo nikaenda kwa marafiki wa apostle wa zamani walioanza zamani. Nikakutana na rafiki yake mmoja anaitwa Bishop Mwaura na Bishop Kitwa
Bishop Mwaura, Bishop Kitwa.
Mugadison Bishop Ya, nikakutana na hawa watu tukakaa chini, nikawaelezea hivyo, nao wakaniambia, "Ah, it is very easy.
Ndio.
Unataka apostle akule na marafiki?" Basi wale watumishi wa Mungu wakaunganishwa wote pamoja. Kuna fellowship inakuanga huku Mombasa inaitwa Mombasa Pastors Fellowship, MPF. Yaani wachungaji wote hapa tuko chama moja. Na nikaenda kwa chairman anaitwa Bishop Zakaria, tukashikana na yeye, nikampatia hiyo maono, naye akasikia, "Oh yes, this is what we need." Tunahitaji mababa ambao tuko nao katika mji huu, especially Apostle Ng'ang'a, commander in the spiritual realms. So aliponishika mkono akaita mkutano ya mapastors wote fellowship, basi na mimi akaniita akaniintroduce kwao. Basi kutoka hapo tukaelezea mtumishi wa Mungu, sisi watumishi wa Mungu, clergy team, we are prepared to host the man of God. Na huu mkutano ambao wako nao huku wa 2 weeks, Apostle haifanyi kama kanisa, ameifanya kama the body of Jesus Christ.
Yeah. Wow. The body of Christ.
Amesema wote tushikane pamoja, maaskofu,
Yes.
Yes.
ma reverends, tuweke matitle zote chini, tuinue Kristo. Na hapo ndipo tulienda tukashikana.
Amen.
Tumekuwa na mkutano hapa na yeye last Friday, na tukakaa hapa kanisani Neno Evangelism Center hapo nje tulikula, alituletea machakula, tukachinja manyama tukakula.
Yeah.
Tulitoka hapo hata tuliwacha chakula imebaki kama ile kwa Biblia zilibaki nyingi sana zikabebwa.
Ngapi?
So hakukuwa na watu wengi wa kubeba, nilibeba mwenyewe nikaweka kwa fridge.
Hata kwa ofisi nami nikapata sahani moja hapo.
Na huyo yeye tulibeba. So tunashukuru Mungu alitunenea, tukasikia anointing imeshuka, tukapiga magoti to tap hiyo grace.
Ah, okay.
Na nashukuru Mungu saa hizi tumemalizana na Tononoka. It was wow because it is interdenominational.
Amen.
Na hata hii ingine tunaenda next weekend, Saturday na Sunday, ni kama hiyo interdenominational.
Yeah.
Tumeitana watumishi wa Mungu wote na washirika wote tuje tumuinue Kristo.
Okay.
So that's how we are. So mtumishi wa Mungu tumekutana naye hivyo na watumishi wote wa Mungu hapa Mombasa.
Asante.
Amen.
Na nimesikia tukiwa bado kwako Bishop, nimesikia akisema kwamba ameleta vyombo vya crusade.
Kuna vyombo ameleta.
Ehe.
Hizi vyombo ame import from outside.
Yes.
Ni vyombo ziko na jukwaa ya kisasa na iko na ma TV mengi, inaitwa LED, na kuna vyombo ya zote ni kama 10 ama imepita 10 million imepita hapo, na zimeingia na ndizo tunaenda kutumia hapo the first time.
No. Ehe. LED. Yes. Wow.
Hapo panaitwa Leisure Football Ground.
Ground.
Na
Amen.
Yes.
Leisure Football Ground iko hapo Hadija Primary. Hadija Primary.
Oh yeah, you need upe watu location kwa sababu wengi hawajui Leisure ni wapi, wengine wanaisikia tu.
Unaona ukitoka town ya Mombasa, vuka Nyali Bridge,
Ehe. Toka town. Ehe. Nyali tumevuka.
enda moja kwa moja, utaenda mpaka mahali panaitwa Leisure.
Ehe.
Hiyo ni stage inajulikana sana, Leisure.
Oh, inajulikana kama Leisure. Okay.
Hata ukitoka Mtwapa, ile gari utapanda ikija town, iambie ikushukishie Leisure, inajulikana kabisa.
Yes. Leisure. Wow. Ehe.
Sasa ukishafika hapo Leisure, utaona kuna Hadija Primary hapo opposite, kuna uwanja iko hapo kama 200 meters hapo, hapajajificha, si mbali na barabara.
Si mbali na barabarani. Wow. Kwa hivyo hata mtu akiwa barabarani atasikia sauti.
Ukifika Leisure utasikia sauti
Si umesema Apostle ameleta vyombo.
kunguru, tutaiweka kile kunguru, tutaiweka, utasikia sauti, vyombo zinachapa zinaenda kilomita mingi sana huko, utasikia vyombo.
Nataka kunguru ile. Ehe.
Na tutakuwa tunaanza Friday jioni, kutakuwa na worship Friday jioni,
Friday worship. Oh, ya kuombea mkutano.
kuombea mkutano, tutaomba, umekaribishwa.
Ehe.
Saturday na Sunday tutakuwa tunakutana hapo exactly saa 8:30 ama saa 9, ukichelewa sana mkutano itakuwa inaanza hapo hapo kwa hapo.
Yeah.
Alafu tena tukasema kama wachungaji wote tumeshikana pamoja, wachungaji wa Mombasa, watu wote watakaookoka hawatakaa nje, ni kama hawana mababa.
Hapo imeisha.
Tutasimama hapo. Ukitaka kwenda kwa Bishop Maina ambaye ndiye mimi,
Mm.
Yes.
you are much welcome. By the way, kujeni hapa, njooni hapa.
Yes. Mm.
Wakitaka kwenda kwa Bishop Ingoi,
Sasa ukitaka kwenda kwa Bishop
Unaenda.
wewe
mwingine sina shida, waende huko, waende, bora tu tufike mbinguni.
Mm. Oh yes.
That's what we have purposed to do as pastors.
Asante. Thank you, thank you, thank you so much, man of God. That is very, very encouraging. Anastasia, Nasikia apostle akisema utakuwa kwa huo mkutano ati utesti vyombo. Sijui wimbo gani ule ambao utakuja kutesti vyombo nao. Which is this song that made you yani penetrate the realms of the spirit? Mawingu na mawimbi ya kiroho. Wimbo gani huu? Na sijui kama unakuja maybe ukaribishe mafans wako kama utakuwa pale.
Wow, thank you.
Asante.
Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimepata neema ya kualikwa katika mkutano huu ambao unatangazwa utakuwa pale Leisure. Mimi mwenyewe Anastacia nitakuwa pale tukivua kiatu. Njoo pale tuvue viatu vya umasikini, vya dhambi, vya laana kule tulikotoka, tuvue viatu vya kila aina, vya stagnation, vya kutokusonga mbele, vyote tuvue.
Hii kiatu, what revelation did you get ya kiatu hiki? Mimi nafikiri ni kiatu hii physical.
Hapana, si kiatu physical, ni kiatu cha dhambi.
Kiatu gani hiki? Oh
Yeah, kiatu cha kutokufanikiwa. Viatu ni vya aina nyingi.
my God.
Alafu tukishavua viatu sasa, tunavaa kingine. Kile cha dharau kinaondoka. Unajua ukiwa na kiatu cha umaskini unadharauliwa tu.
Oh.
Ukiwa na kiatu cha dhambi unaonekana. Yaani pia hata shetani mwenyewe anakuchezea. Ukishavua sasa pale kwenye ule mkutano tunakuvika heshima na waliokuta, yes, unavikwa vazi la heshima, unavuliwa ile ya dharau, unavikwa heshima.
Ndiyo. Kuna kiatu kingine pale. Wow.
Alafu waliokudharau sasa watakuja wakusalimie kwa heshima.
Ah. Huo pia ni wimbo wako ule andiko.
Huo pia ni wimbo wangu.
Walio sijui kudharau sana.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Siku moja watakusalimia.
Ndio hivyo sasa.
My God.
Tunakukaribisha pale, tutakuwa pale na Apostle James Maina Ng'ang'a.
Ndio. Ndio.
Mungu amempatia neema pale.
My God.
Hata ukija una tatizo la aina gani, Mungu ameweka neema ndani yake. Akikuwekea tu mkono ama tamke neno la baraka, laana na vifungo vinaondoka, na Bwana anakupatia heshima, unaheshimika kila mahali unakokwenda. Karibu sana mafans wote, karibu marafiki zangu wote. Alafu Leisure kule ni kama nyumbani, usisahau.
Pia wewe ni mtu wa Mombasa?
Mimi nimelelewa Mombasa, nimesoma Mombasa, nimeishi Mombasa.
Haya. Haya.
Ndio, so pale ni kama nyumbani. So watu wa Mombasa bwana, karibuni, msituangushe, mje mpokee mtumishi wa Mungu Apostle.
Asante.
Asante.
Amen. Wow. Karibu sana mtazamaji popote unapotazama. Umesikia gwiji mwenyewe wa Mombasa Anastacia na our bishop, our eminent bishop, ametukaribisha kwa huo mkutano. Tusikie kutoka kwa mke wa askofu. Ameniambia kwamba hapa eti kwa muda tangu corona ije hajaweza kuona mkutano kama huo, na nasikia Leisure ndio watu huja kwenyewe. Sijaelewa hiyo, nilidhani Tononoka ndio watu huja sana, kumbe kuna Leisure. Mama mchungaji, wasemaji kuhusu hii mkutano?
Nasema hivyo kwa sababu leisure ni okay, Tononoka it's town.
Oh, ni mjini, mtu ulipa nauli kuja.
Mjini, yes. But leisure ina watu wengi.
Ndio.
Mtu wa pale Kisimani atakuja, mtu wa Maweni atakuja, mtu wa Kongowea atakuja. No transport. It's just a walking distance.
Kisauni.
Kisauni atakuja. Kwa hiyo nasema itakuwa kubwa zaidi kwa sababu itafanya uwepesi wa watu kufika mahali pale. Na naomba mje mpokee kile kitu ambacho Mungu ametayarisha kwa maisha yako.
Wow, asante sana.
Amen.
Turudi kwa Bishop kidogo tu Bishop, kwa sababu naona hii ni new level na Mungu amekusaidia sana. Nimesikia juzi Apostle akisema kwamba Mungu amekuneemesha. Sijui umekaa muda gani hapa Mombasa. Umekuja mwaka huu, last year, ile muda umekuja hapa. One of the achievement ile imenishangaza ni kwamba within that short time Mungu amekupa nafasi, umepata shamba la kanisa.
Yes.
Jameni.
We give glory to Jesus.
Amen.
Amen.
Nilipokuja hapa Mombasa, nilifanya mahesabu yangu nilipokuwa natembea, naona kuna makanisa watu wamejenga, wamemaliza, na mimi ndio nimeingia Mombasa. Niko na Mombasa, niko na miaka 3 Mombasa. Since nitoke
Na ulikuja na corona hapa, wakati wa corona.
mwaka moja tutoe Juni wa corona,
Ndio.
tubaki na miaka 2.
Yes.
Lakini kwa neema tu ya Mungu tumeweza kupata 1 acre land 6 kilometers from here, exactly 6 kilometers.
Pole pole Bishop. 1 acre ama 50 by 100. Unajua ukiongea mambo ya shamba mjini tunaongeanga na 50 by 100.
Eka mzima.
Eka mzima, si nusu wala quarter. Wow.
Eka mzima nilipata mahali nimewekewa na Mungu tu. Na sasa nimelipa hiyo na idhango imecost mamilioni, mamilioni za pesa.
Yes. Ndio.
Milioni 1, 2, 3, 10, 20 imesonga. Tumeweza kumanage within that very short time 1 acre land of 24, wacha tuseme 25, haikosangi ya kupita pita hivi ya yeah.
Wow. Ile inapitia hapo kwa Commission of Lands or something. Wow.
By the grace of God ndio tuweze kupata madhabahu, tunaweza tukajenga kitu permanent, tunaweza tukafanya vile tungetaka, tukitaka kujenga magorofa.
Ndio.
We thank God for that.
Amen.
Yes.
Kuna kitu umesema hapo ya muhimu. Ulikuta Mungu amekuwekea
Mungu ametuwekea kwa sababu ya
hiyo shamba. Na nilisikia apostle pia akisema alitoka jela miaka 20 akapata Mungu amemwekea. Hata mimi Mungu niwekee pia, umewekea. Kama Mungu unawekea watu, niwekee pia mimi. Ama namna gani, Anastasia?
Kwa kweli hata mimi niwekee.
Bishop, inaonekanaje hii Mungu anawekeanga watu? Unataka umwambie mtazamaji inaonekanaje kwamba unaweza kaa Nairobi miaka hii uje hapa miaka milioni 3 na Mungu amekuwekea shamba hapa mjini?
Yesu alisema, "Don't worry about tomorrow.
Ndio. Yes.
I have the plans for tomorrow."
Wow.
Hata saa hizi kuna kuku imetaga mayai na iko Kisumu ama iko Nyahururu, na hiyo mayai itapita kwa hiyo barabara yote, inunuliwe na mabroka, ibebwe na magari, ipelekwe kwa soko, na mwishowe itamalizia kwa Pastor Musau.
Ehe.
Kuna samaki iko Lake Victoria na itavuliwa na mtu ambaye si wa kabila yako, ibebwe na mabroka wapite pite huko, ibebwe na magari, na kumbe Mungu alikuwa imecholea wewe ndiye itamalizia kwa tumbo yako.
Ndio. Ehe. Yes. Kwa tumbo na niko Mombasa ama niko Kitale huko?
Uko Mombasa ama wherever Kitale huko.
Asante sana.
Sasa there is land. Don't worry about tomorrow.
Yes.
Ikifika ni mambo ya Mungu, huwezi ukatumia tu akili zako na makalkuleta za dunia hii.
Wow.
It's beyond.
Wow.
Hiyo shamba imekuweko pale, kulikuweko na matajiri wanaweza wakainunua na one touch, masaa 2 wameshamalizana nayo.
Yes. Wamaliza nayo.
Mimi nilianza kama sina chochote, nikaona maono, nikaambia watu tuanze.
Ehe.
Saa hiyo hata milioni 1 kunaye? Hakuna. Lakini kwa Mungu mimi najua tu anataka imani.
Amen.
Yes.
Mungu ukimwambia ati natafuta pesa ndio kitu ifanyike, anaona wewe imani yake hauna.
Ah. Hauna.
Mungu anangojea tu maono yako ni gani.
Yes.
Ukianza, Mungu ndiye mwenye pesa, dhahabu na ni mali yake.
Amen.
So tukaanza within 2 years, less than 2 years, we have managed to get that thing.
Wow.
Amen.
And I thank God for that. So unaweza nikasema Mungu amekufichia kitu.
Amen.
Ni maono tu anataka uweze kuiweka kwa mtandao.
Amekuwekea kitu.
Amekuwekea kitu.
Asante.
Don't worry about tomorrow.
Wow.
Ma stress na vitu mingi zinafanya watu wagonjeke, ma pressure na ma ulcer za matumbo, ni kwa sababu wamebeba dunia yote, ni kama mashida yote ni kama ni yao.
Ni kweli
Vitu zingine mpatie Mungu. Wewe vua kiatu tu, alafu kwa kwingine unaona Mungu anakuongoza.
kabisa.
Uvue akuvalishe kingine, akuvishe kingine.
Akuvalishe.
Wow.
Yeah.
Anastasia, tukimalizia kwako. Hii mambo hii ya kiatu kivuliwe. Nataka uwaite wale wa manfans wote popote walipo waje tu dance hapo. Hata mimi nitakubackup hiyo siku. Tuje tuimbe, tumuite Mungu na waliomdharau mtu wa msalimie kwa heshima. On your closing remarks ndio tuweze kuwakaribisha sasa watazamaji wote hapa kwenye mkutano huu ambao utakuwa leisure to the glory of God. Karibu.
Amen, asante. Hey, watazamaji wote mnaotutazama kwa macho, yaani leisure ukikosa kwa kweli utachekwa na itakuwa mbaya sana. Huu ni muujiza na revival ambayo imeletwa pale na mtumishi wa Mungu ili maisha ya watu wa Mombasa, ili makanisa ya Mombasa, watumishi wa Mungu, wachungaji na kila mmoja yaani unapokuja kwenye ule mkutano lazima kuna kitu kitafanyika cha tofauti katika ulimwengu wa roho.
Yep.
Ninawaomba mkaribie kwenye ule mkutano, wacha kuangalia sijui ni kanisa yetu hii, sijui watu wameshatoka kwa hapo kwa mambo ya makanisa. Tuko tunamhubiri Yesu na ajenda ni kwamba kila mmoja afike mbinguni. Hiyo ndio ajenda, na ndio maana umesikia kwamba hata wachungaji walishirikiana pamoja na aposto kutoka makanisa mbalimbali. Tunakukaribisha pale, njoo tuvue viatu, njoo tumtukuze Mungu, tusifu, tuabudu, watu waokoke na jina la Bwana lipewe sifa. Karibu, usikose, karibu sana.
Yes.
Asante.
Asante sana Anastasia, Mungu akubariki sana.
Amina.
Tunangoja sana hizo nyimbo hapo. Hapo tutawakisha kivumbi kabisa.
Amen.
Mama mchungaji, mama askofu, ndipo tumpe nafasi baba yetu askofu hapa tuweze kutumalizia. So karibu sana, ukaribishe wale ambao wanakujua. Wewe ni brand hapa Mombasa, wajulikana hii Mombasa eh? Haya, karibu basi.
Nawakaribisha nyote kwa huo mkutano, naomba msikose. Mimi siku zote husema ya kwamba mtumishi wa Mungu hawezi kuja kwa mji pasipokuwa na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo fuata. Hata sisi tulikuwa tuwe na crusade wiki hii, lakini kwa sababu ya heshima hiyo tukasema tukaiahirisha na tukaambia watu wote wacha tuende leisure, let us back that crusade. Kuna kitu ambacho Mungu atafanya. Kwa hivyo karibuni sana na karibuni sana.
Amen.
Asante mami, Mungu akubariki. Namjua mzee Bishop Askofu ule ni mtu wa mikutano, namuonanga Facebook pale. Kwa hivyo karibuni sana, na ujue hii crusade si ya kanisa la Neno peke yake, is for the body of Christ. Napenda vile umesema kwamba mchungaji na Anastasia pia ameitaja kwamba kupitia kwa neema ya Apostle James Maina Ng'ang'a wachungaji wengi wameinuka kiroho, wameinuka kabisa kwa sababu ya kuheshimu yale mafuta Mungu amempatia.
Yes. Yes.
Ni mtu wa Mungu kabisa, na Mungu amemtumia sana. Mchungaji njoo, askofu njoo, yeyote yule, come, let us join together, let us lift Christ.
Yes. Yes.
Mombasa ipate ile revival.
Amen.
Nimependa vile mke wa Askofu Evelyn amesema, na pia dada yetu Anastasia amesema kwamba hii ni neema imesaidia watu wengi kukua. Ndiye ameleta deliverance hapa Kenya.
Yes. Yes.
Yeah, na ikakuwa sustained. Unajua inaweza ilete ikakosa kuwa sustained. Na amesustain that deliverance, watu wengi wamekombolewa.
Yes.
Nimeona miujiza akikomboa watu wameenda kwa bahari ya saba. Sikujua hiyo mimi kwamba kuna bahari hii tunaona, alafu kuna ingine inafunguka watu wanaingia. Ai, nimeshangaa mimi mwenyewe mchungaji, mimi ni mchungaji, lakini kuna Mungu wa neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo.
Yes.
Yangu hii ndogo inakuwa tu, na nashukuru Mungu sana.
Ndogo ndogo.
Karibuni sana na Mungu akubariki sana unapokuja. Sasa hivi nataka nimpishe our father askofu, baba askofu huyu ambaye ametualika hapa Mombasa. Mimi naitwa Jonathan Musau, Rev.Jonathan Musau, niko maeneo ya Kitale na Eldoret pale mjini, na Mungu akubariki sana. Karibu askofu. Mimi naweka kipaza sauti chini, utumalizie hii program na uwakaribishe wote watu katika jina la Yesu. Asante.
Naam, naam, naam. Kuna bomb blast na kuna bomb explosion.
Oh my God.
This one will be explosion.
Wow.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ni komanda anaingia hapa Mombasa. Komanda inamaanisha nini? In the spiritual world watu hawakaagi the same level. Kuna watu wako na anointing na kuna watu wako na higher level of anointing. Kuna watu wamepewa calling na Mungu na kuna watu wako na higher calling. Kuna watu Mungu amewapatia mafuta hivi kwamba wakuje waletee wengine huku chini. Kuna watu hawafai kustruggle, especially sisi watumishi wa Mungu ambao we are upcoming. Kuna vitu si lazima tuende tung'ang'ane kama vile ambavyo mababa zetu waling'ang'ana. Hapana, kuna freedom fighters walikuja hapa wakapigana mpaka uhuru ikapatikana hapa katika nchi ya Kenya. Sisi tukizaliwa hatukwenda kupigana tena, wale walitupigania. We can say this, there is a general Apostle Dr. James Maina Ng'ang'a. That's a general of God. Akaitwa na Yesu mwenyewe akapewa kipawa. Hata wale ambao haujafika kwa hiyo level una ungetamani, you just come here, anakuwekelea mkono tu, unapokea chenye amepigania na huko unakipokea kama Timothy. Timothy hakupambana kama Pauli, aliwekelewa mkono tu akapokea kitu kinaitwa the power, kama vile ilikuwa kwa babake wa kiroho. Nasema hivi, usikose hii. Mtumishi wa Mungu akiondoka hapa Mombasa, hatujui siku gani ingine analetwa hapa Mombasa na Mungu. Na ukipoteza hii, sijui utatumia muda gani tena ndio uweze kuunganika na hiki kipawa. Ningetamani popote ulipo, unajua mtumishi wa Mungu ako na kipawa cha healing and deliverance, ako na uimbaji, ako na teaching, ako na kukemea, of which we need this generation inahitaji kukemewa. Yeah, kwa sababu Mungu kuna wakati akiona mambo haiendi vizuri, sisi watumishi wa Mungu sometimes tunahurumia watu mpaka tunaweka maji mingi kwa ile message Mungu alileta, tunaileta mpaka inakosa kupenya vile Mungu angetaka.
Yeah.
That's why ameinua watu wengine wanaipeleka tu vile vile imetoka mbinguni. Pa! Na that's why we appreciate God for this general. In Mombasa tumetamani sana hii mafuta iweze kufika, na nashukuru Mungu kwa sababu many responses we are getting from the TV. Right now tumeweka mabillboards zimejazwa all over.
Yeah.
Kuna moja mtu hapa, moja Likoni, moja mbili Changamwe hapa, kuna ingine hapa Kibarani, kuna ingine hapo Lights hapo, kuna ingine hapa town. Apart from that, unaona kwa matelevision Citizen tumeweka, Kuna advert unaona ikipita hapo. Nation TV tumeweka. Kuna TV zile ziko huku kwa muji. Kuna moja iko hapo Likoni, inaonyesha vile ambavyo inaenda kutendeka. Kwa magazeti ya Nation Newspaper tumetangaza hapo. Watu wa Mombasa mmesikia magari zimetumwa huko, maroli zimetafutwa na mtumishi wa Mungu, zinazunguka huko zikielezea watu vile kulivyo, ya kwamba kuna mkutano pale Leisure Football Ground, iko hapo kwa Hadija. Nimesema ukitoka town ukiteremka kama ukitoka town ukienda ni kama unaelekea Babuli na huko, hata usifike na huko. Ukitoka hapo VOK hapo hivyo hiyo around there utakutana na mahali panaitwa Hadija Primary, Hadija Primary School. Sasa hapo ni Leisure, Leisure hapo ni Leisure stage. Hapo hapo ukiwa hapo kuna kabarabara kanaingia hapo on your right, ukitoka town on your right. Hiyo kabarabara uliza mtu hapo, muulize Leisure Football Ground iko wapi? Takwambia iko pale 200 meters. Takwambia iko pale. Na nashukuru Mungu kwa sababu inajulikana Leisure, inajulikana Leisure stage. Ukitoka Mtwapa panda gari sema nishukishie Leisure. Ukishafika hapo nionyeshwe uwanja ya crusade ya Apostle Ng'ang'a, atakwambia iko pale pale. Na hivyo basi umekaribishwa. Na ukija tafadhali kuja na wagonjwa, ukikaribishwa kuja na watu ambao wako na mizigo mizito kushinda vile ambavyo wanadamu wanaweza, serikali inaweza, mama yako anaweza. Kuna mambo imepita wanadamu, kuna mambo imepita bosi yako. Wewe kuja hapo na Mungu utamuona live kupitia kwa mtumishi wake Apostle Dr. James Maina Ng'ang'a. Once again niseme kwamba Leisure Football Ground ni tarehe 15 na 16, lakini tarehe 14 Friday hiyo, hii Friday inakuja hii, tutakuweko pale, tunaabudu, tuna worship, na kama kuna pepo itapitia hapo tutaingoa. Alafu siku hiyo ya 15 komanda mwenyewe amekanyanga hapo, saa ni saa 9 jioni, umekaribishwa saa 9 Saturday na saa 9 Sunday. Atakuwa hapa kwa nyumba ya Neno Evangelism Center siku ya Sunday asubuhi saa 4 atahudumu hapa Neno Evangelism Center, alafu atelemuke akielekea crusade. Atamaliza mapema ndio aingie crusade. Meanwhile, mimi nikiwa host wako, host wa wale wote tuko nao Mombasa, na host wa Apostle Dr. James Maina Ng'ang'a, nikiwa hapa kwa kanisa la Neno, niko na furaha kukutangazia kwamba Apostle Ng'ang'a atakuwa hapa kwa kanisa la Neno kwa hii wiki yote. Wednesday atakuwa hapa, atakuwa anafanya School of Prayer masaa ya jioni. Masaa ya jioni ni kusema kutoka 4:30. Njoo hapa na utaweza kufundishwa spiritual clinic. Alafu siku ya Thursday hapo ndio moto itawaka hapa kanisani. Anafanya ibada za healing and deliverance kama vile anafanya Nairobi. Usikose hapa siku ya Thursday. Hiyo ni siku ya healing and deliverance. Thursday hii atakuweko hapa. Inaanza saa 4 asubuhi. Siku ya Friday. Friday nayo atakuwa ameingia hapa kwa kesha. Kesha kuja mapema, maana sijui kama utapata kiti ya hapa karibu na madhabahu, lakini ukifika mapema I guarantee you that you're going to get one. Alafu make sure that you come here ready to pray because ni mtu wa maombi na atafanya mambo ya healing and deliverance. Alafu ikifika asubuhi tunalala kidogo, ndio the following day, ndio hiyo Saturday saa 9 hivi tunaingia pale. Na ukumbuke, kumbuka waimbaji tukiongozwa na Anastacia Mkambwa, tuko naye mahali pale siku ya Saturday na siku ya Sunday, tukiwa na wahubiri waimbaji wengine wengi mahali pale.
Wow.
Tutawapatia microphone watubariki kabla mtumishi wa Mungu naye akuje afanye hiyo mambo. Unajua Mungu akubariki sana. So once again I say I welcome you this crusade, this big crusade, Leisure Football Ground, karibu na Hadija Primary School. May God bless you. May God bless you. May God bless you.